Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nichukue dakika zenu chache nizungumze haya dakika 10. Mmoja katika watu waliotoa michango mikubwa ya kiilmu katika huu ulimwengu ni Ibn Ataillahi Sakandari, Shekhe wa Taqiyuddin As-Subki. Katika kitabu chake maarufu Al-Hikam anatutaka Waislamu tuwe na mabadiliko, tuwe na maendeleo. Akatuasa tusiwe kama himaru raha. Himaru raha ni punda ambaye alikuwa akitumika kwa wakati ule kusaga kwa kutumia jiwe linaloitwa arraha. Anatoka mahala fulani, anakwenda kidogo, anarudi pale pale, anakwenda tena. Akifanya hivyo, lijiwe laendelea kuzunguruka, linasaga, kama ni unga unapatikana na faida mbalimbali kwa wanadamu zinapatikana, lakini yeye mwenyewe hanufaiki. Ibn Athaillah akasema, la tarhal min almakani ila almakani fatakuna kahimari raha yasiru almakana alladhi irtahala ilayhi huwa alladhi irtahala minhu, kwamba usihame kutoka eneo moja ukaenda eneo hilo hilo, nafsul makan. Kwa nini siwe hivyo? Utakuwa kama huyo punda wa kusaga, mahala alipotoka, mahala alipokwenda ndipo alipotoka. Hii inatueleza kwamba Waislamu tuwe tunapiga hatua katika mambo, lakini mbali na kupiga hatua tuache athari kama walivyoacha wazee hawa wa Jamalul Layl. Wameacha athari kubwa katika ulimwengu, ambayo athari hiyo inaendelea kuifaa dunia. Lakini kwa munasaba wa wageni wetu waliokuwepo, yuko Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge. Bunge tunaambiwa rasmi lilianza mwaka 1215. Bunge 1215. Lakini kuna kauli inayosema lilianza mwaka 930. Kazi kubwa ya bunge ni kutunga sheria na kusimamia mambo ya nchi na sera mbalimbali za nchi. Tunafarijika sana tunapoona katika tarikhi za Kiislamu kwamba asili ya bunge ilitokana na babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wa nne wa Mtume Qusay, ambaye alizaliwa mwaka 412. Na huo mwaka 412, kumbuka, ndio babu wa tano wa Mtume Muhammad.
ambaye ni Kilab, ndio aliasisi haya majina ya miezi yote tuliokuwa nayo, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Than mpaka mwisho. Aliasisi babu watano wa Mtume Muhammad. Ni athari inayoendelea mpaka leo katika dunia, ni hatua. Lakini tunaelezwa katika historia, baada ya Al-Kaaba hakuna jengo lililofuatia kujengwa pale Maka isipokuwa ni bunge lilikuwa ikiitwa Darun Nadwa. Ni makaru litandhimi shuuni wa idarati maqam, makaru litandhimi shuuni maqam ni makaru litandhim shuuni Maka wa idarati shuuni Maka. Ni makao makuu ya kupanga mambo yote ya Maka yanakwendaje na mambo yake ulimwengu kukabiliana na challenges za ulimwengu wakati ule zinakwendaje. Ndio lengo kubwa la Darun Nadwa, ambapo utaona kwamba hukama tofauti na bunge letu hili ni moja tu, kwamba Darun Nadwa walikuwa wanatafutwa watu wanaoaminika kwamba ni wazee wenye akili nyingi mno katika ile nchi ya Maka. Halafu wale ndio wanateua vijana ambao wanao kubalika kwamba hawa ni wenye akili sana na wanaweza kupanga mambo na yakaenda. Na hao vijana isiwe ni mzee sana kupindukia, ni kuanzia miaka 30. Basi athar aliyoiacha babu huyu wa Mtume Muhammad, ambapo bunge alianzisha mwaka 460, mwaka 460 katika Uislamu tunasoma namna hiyo. Kwa hiyo tunapoona kwamba mwaka 1215 Waingereza wameanzisha bunge katika ulimwengu, tunaona ni yale yale yaliyochukuliwa huku kutoka kwa babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini tunachojifunza? Tunachojifunza ndugu zangu, kama kazi kubwa alivyofanya Jamalu Laili kuwatoa watu kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine na wakaacha athari katika hii dunia, ni challenge kubwa kwa sisi umma wa Kiislamu wa kizazi hiki. Tuacheni athari katika dunia, athari ambayo inamfaa kila aliyekuwa hai. Wameasisi hawa kina Said Ali Habshi na wengine na wengine waliofuatia mpaka mzee wetu hafidhahullah wa atala Allahu maqamahu wa atala Allahu umrahu. Kazi kubwa ambayo ameifanya hapa Dar es Salaam ni kuacha athari, athari ambayo kila mmoja anakubali kwamba ni athari kubwa kabisa katika hii dunia. Kwa ndugu zangu, tuishini tukiacha athari. Twende na ule msemo unaosema illam tazid ala dunya shay'an fa anta zaid, ikiwa hujazidisha chochote juu ya hii ardhi hii kwenye dunia, wewe ndio ziada. Na kuwa ziada unakuwa ni rejected goods. Ukiwepo huna maana na usipokuwepo pia hakuna anayesikitika. Basi isiwe hivyo kwa sisi ambao kizazi hiki ambacho tunachoendelea hiki kizazi cha sasa. Nasema haya kwa sababu vijana wengi wako bize kwa kila jambo linalomtatiza katika dini, jambo linalomtatiza katika maisha, kuwa na Google. Ile Google sehemu kubwa tufahamu kwamba Mayahudi wameingiza mikono yao katika taarifa mbalimbali na masomo mbalimbali ya Kiislamu. Kwa ndugu zangu, tusiwe ziada, tusiwe ziada. Nimchukue naye Dr. Dau, niliwahi kumsikia akiniambia maneno ya Abraham Lincoln, nimechukua kwake. What matters is not years in the life, but life in those years. Kitu muhimu katika maisha sio idadi ya miaka ndani ya maisha, lakini maisha ndani ya hiyo miaka. Said Ahmad hata akiondoka katika huu ulimwengu ni mtu ambaye kaacha athari ya watu kujivunia naye. Jambo baya kabisa tunalolifanya sisi ni kutoandika taarikhi za watu hawa na kazi zao. Lakini hata kama tunaziandika pia kuna tatizo, tarehe zao hazienezwi. Kwa kutoenezwa tarehe zao, kizazi kinadumaa, hakijifunzi kama wale walioandika tarehe ya Qusay ibn Kilab na Kilabu bin Murra na wengine ambao wameacha athari katika ulimwengu mpaka Mwenyezi Mungu akazipenda zile athari. Alianzisha rihlata shitai wa swaifi ni babu watatu wa Mtume Muhammad, ni Hashim, ndiye alianzisha misafara ya kusi na kaskazi, baada ya kuwaona kwamba tabia ya kuwapa watu vyakula, alikuwa akiwapa mafukara katika Quraishi, akiwageia vyakula tharida, nyama inachanganywa na mkate, alafu anagawanywa, anapewa, anapewa, anapewa. Akaona hii haitosaidia, muhimu kitakachosaidia ni nini? Hawa ni wape mitaji ya biashara, ile mitaji iwasaidie kwenda katika misafara ya kusi na kaskazi, Yemen na Sham, wakawa wanafanya international trade, biashara za kimataifa. Athari hii Mwenyezi Mungu ameipenda akaiweka ndani ya Qur'an, sema liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaifi. Hapo anakusudiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini aliyeacha Mtume anakusudiwa kwa kazi aliyoifanya babu yake. Tuacheni athari katika dunia, tusiwe ziada, tutakufa kibudu. Katika huu ulimwengu ujitahidi sana uishi, usijitahidi kukaa. Katika dunia kuna wanaoishi na wanaokaa. Waislamu wanatakiwa waishi, wasikae. Anayekaa ni kama mbuzi, ng'ombe, kadha kadha, akifa hajaacha kumbukumbu yoyote katika dunia. Ndugu zangu, tuacheni athari. Nirudie hayo maneno ya Ibn Ataillah, la tarhal min almakani ila almakani, au la tarhal ila alkauni min alkauni ila alkauni fatakuna himara raha yasir, fatakuna himaru raha yasir. Almakan alladhi irtahala ilayhi huwa alladhi irtahala minhu, walakin irtahil min alkauni ila almukawwin wa anna ila rabbika muntaha. Ndugu zangu, niliona na mimi nitoe mchango wangu huu katika hadhara hii kiasi hiki, nikiamini kwamba kusimama hapa ni makamu ya kutabaruk na wazee wetu hawa na kuthamini kazi zao. Tuwe na tabia ya kuthamini kazi za mabwana hawa ambao kwa kweli kila ukihitaja Dar es Salaam, kama hutomtaja Sayyid katika Uislamu, hujatendea haki, hujatendea haki kuitaja Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu azidi kutuwekea Na azidi kumuimarisha afya yake ili kumtazama kwake kuzidi kuwa ni darasa, kukaa mbele yake iwe ni darasa, kumsikia iwe ni darasa, kumuona pia iwe ni darasa kama ilivyo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.